Ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi. Ndugu zangu, hakuna jambo la faraja kama kujua kwamba Mungu huwa anaketi na kisha anaanza kuwaza kwa ajili yako. Neno hili mawazo, Biblia ya Kiingereza inatamka kama plans, mipango. Kwa lugha nyingine Mungu anasema ninaijua mipango nilionayo kwa ajili yako. Na kama Isaya alivyosema, mawazo yake yako juu sana kuliko mawazo yetu na njia zake juu sana kuliko njia zetu, kama ambavyo mbingu iko juu sana kuliko nchi. Tunayapataje haya mawazo ya Mungu ambayo yako juu sana? Ni kwa njia ya Roho Mtakatifu. Unaweza kuongeza amina ikawa kubwa kidogo. Ni kwa njia ya Roho Mtakatifu. Naomba weke mkono kifuani, sema asante Mungu kwa kuniwazia mema. Haya mawazo ya amani, mawazo mema, Mungu hakusema ni kwa watu gani, alisema ninyi. Maana yake ninyi nyote, hakuna ambaye amebaguliwa. Kwa hiyo wote hapa Mungu anatuwazia yaliyo mema. Wakorinto wa kwanza sura ya 2, tutaanzia mstari wa 6. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika. Bali twanena hekima ya Mungu katika siri. Naomba useme siri. Ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliiazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Jamani, kuna vitu Mungu alivihifadhi tangu milele kwa utukufu wetu. Kuna vitu, kuna hazina Mungu alihifadhi tangu milele kwa utukufu wetu. Anaposema kwa utukufu wetu, maana yake kumbe Mungu amekusudia kulitukuza kanisa lake. Naomba nisikie amina iliyoshiba. Hekima ambayo mstari wa 8 inasema hivi, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Yaani hiyo huipati duniani, inatoka kwa Mungu mwenyewe, Baba wa mianga. Hawaijui hata mmoja, maana kama wangaliijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu. Anaendelea kusema mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Wangapi wanampenda Mungu mahali hapa? Kama unampenda Mungu, kuna mambo amekuandalia ambayo jicho halijaona, sikio halijasikia, wala moyoni mwako hayajaingia. Kumbe ndio maana alisema hivi, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo gani makubwa halafu magumu ambayo usiyoyajua. Duniani hayapatikani, wenye hekima ya dunia hawawezi kuyafunua. Sisi tunayajuaje? Angalia mstari wa 10 pale, anasema lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Hebu sema wao. Haya mambo Mungu ameyafunua kwetu kwa Roho. Kadiri ambavyo tunajenga mahusiano na Roho Mtakatifu, ataanza kufunua vitu kwako ambavyo Mungu amevikusudia, ambavyo Mungu ameviwaza, ambavyo Mungu amevipangilia kwa ajili ya maisha yako. Ajabu ya kwanza ya Mungu ambayo nataka akufanyie inazidi yote uyaombayo. Hebu waza, umeshawahi kuomba hitaji gani kubwa sana? Mungu anasema maombi yako yalipoishia, mimi naanzia hapo kwenda juu kufanya mambo ya ajabu mno. Kwa lugha nyingine Mungu anasema, yani wewe omba lolote unaloliweza, halafu mimi bado na uwezo wa kufanya ajabu mno kuliko hilo uliloliomba. Hii inatupa wigo mpana wa kufikiri Na kupanga chochote ambacho unafikiri unakihitaji maishani. Halafu Mungu bado anasema umeishia hapo kuomba? Kuanzia hapo juu yake mimi naenda kufanya mambo ya ajabu mno. Sasa bora ingeishia kwenye maombi. Akaendelea kusema hivi, kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kumbe nampenda huyu Mungu. Unawaza kiasi gani? Unawaza ufike wapi? Una ndoto uende mpaka wapi? Pale ambapo ndoto yako inaishia, mawazo yako yanaishia, Mungu anasema kuna ya ajabu mno kuliko ulipoishia kufikiri, mimi naweza kufanya. Wapentekoste, Mungu anatuwazia mema. Kwa nini tunafeli? Ni kwa sababu hatuko serious na Mungu na kwa waganga hatuendi. Yesu alisemaje? Wana wa dunia wana hekima sana katika mambo yao kuliko wana wa nuru. Na sisi hatuna haja ya kutoa damu ya nguruwe, sijui njiwa, kondoo, mbuzi wala binadamu. Tunayo damu ya Yesu Kristo. Tunaitumia kiasi gani? Damu ya agano bora, damu inayonena mema kuliko damu ya Habili. Unajua kwa nini alisema damu inayonena mema kuliko damu ya Habili? Kwa maana ya kwamba hata mkimwaga damu za watu, mafanikio yanayotokana na kafara za watu hayafikii mafanikio yanayotokana na damu ya Yesu Kristo. Lakini leo hii ukiangalia kanisa na dunia, ni nani ambaye anafanikiwa na nani ambaye anaporomoka? Ni kwa sababu hatujawa serious na mambo ya rohoni. Wapagani wako serious na mambo ya roho chafu. Sisi hatuko serious na Roho Mtakatifu. Wale watakao kuwa serious na kwambia Bwana atakutoa mavumbini, atakuketisha pamoja na wakuu. Anatuwazia yaliyo mema. Kanisa, tunaona mbali kiasi gani? Tuna vision kwa ajili ya Mbeya kiasi gani? Unataka kumiliki mpaka wapi? Una ndoto gani ya biashara yako? Elimu yako, una ndoto gani na hiyo elimu? Unataka uende umbali kiasi gani? Sina wa kunilipia ada, sio kesi yako. Weka vision na Mungu anaenda kukufikisha. Mwamini huyu Mungu. Mungu aliniambia mambo matatu nyakati za mwisho kwenye uamsho ambao anaenda kuuleta. Cha kwanza, atatikisa mbingu na nchi na anaenda kuliinua kanisa kiuchumi, sio kawaida. Hiyo ni moja. Mbili, uwepo wake ndani ya kanisa unaenda kuwa sio wa kawaida. Mpaka manabii feki na mitume feki watakusanya mikoba wakalime, maana soko linaenda kuondoka. Hivi naongea na watu mahali hapa. Yane na Yambre, wale waganga wa Farao, Musa alipopiga pigo la kwanza, Farao akamuuliza Yane na Yambre, mnaiweza hiyo? Wakakopi. Ya pili wakakopi, ya tatu wakakopi. Alipopiga ya nne haikukopika. Farao akamwambia vipi? Wakasema hiki ni chanda cha Mungu, hiki ni kidole cha Mungu, hakikopiki. Mungu anaenda kuliinua kanisa kwenye level ambayo matapeli